Mwisho wa mwaka na kupeleka moja kwa moja kuitazama taarifa hii.
Hayo yameelezwa leo jijini Dodoma na msemaji wa Jeshi la Polisi nchini SACP David Misime wakati akitoa taarifa ya hali ya usalama nchini katika kipindi hiki cha kuelekea sikukuu za mwisho wa mwaka.
Kiujumla, hali ya ulinzi na usalama kwa asilimia kubwa ni shwari, kwani uhalifu mkubwa unaendelea kudhibitiwa. Tunapoelekea sikukuu za mwisho wa mwaka 2022 na mwanzo wa mwaka 2023, hali ya usalama inaendelea vizuri, kwani vitendo vya uhalifu wa kijinai na ajali za barabarani, watuhumiwa wanaendelea kukamatwa na kufikishwa mahakamani. Jeshi la Polisi linapenda kuwahakikishia wananchi wote kwamba limejipanga vizuri katika mikoa yote na vikosi vyote kuhakikisha kwamba hali ya ulinzi na usalama inaendelea kuimarika siku hadi siku hapa nchini. Aidha, ili hali ya ulinzi na usalama iendelee kuwa shwari zaidi, Jeshi la Polisi linapenda kutoa wito kwa wananchi waendelee kushirikiana na polisi katika kubaini na kuzuia uhalifu wa kijinai na ajali za barabarani.
Aidha, Kamanda Misime amewataka watu kuachana na dhana potofu iliyojengeka kwa baadhi ya watu kuwa mwisho wa mwaka kuna ajali nyingi, badala yake watumiaji wa barabara wafuate sheria.
Tungeomba wananchi kuondokana na dhana iliyozoeleka kuwa kipindi cha kuelekea sikukuu za mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka uhalifu huongezeka na ajali za barabarani pia huongezeka. Hii sio sawa. Kuhusiana na ajali za barabarani, Jeshi la Polisi linapenda kutoa wito kwa kila mtumia barabara kuondokana na utamaduni uliozoeleka wa kufuata sheria, kanuni za usalama barabarani pale tu wanapomuona askari polisi. Huko huo utamaduni ambao kimsingi sio mzuri. Ni lazima sasa tufike mahali tumepeana elimu,
Dodoma TV tunasema asante.